Hataki kuenda the year of release, hataki kuenda. Utafanya nini?
Kwa sababu akupenda wewe na nyumba yako, kwa kuwa yu hali njema kwako.
Utafanya nini? Soma.
Ndipo utoe huma upenyeze katika sikio lake, uingie katika ubao wa mlango.
Chukua uma, Unaweka masikio kwa mlango na unachukua uma unadunga, alafu
Inasema naye atakuwa mtumishi wako milele,
hey, kumbe wale walionekana na shimo kwa masikio walikuwa ni watu, na leo wanadai Waisraeli.
watumwa Waisraeli, watumwa wa Kristo.
Zamani walikuwa watu, na leo wanasema ni Wakristo. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Unaona, kwa sababu korona haijaisha mpaka sasa. Umeona sababu? Umeona sababu? Mungu akakataa ibada ya mabaali, wanatoboa masikio, wanaweka wanja wanja wanja. Yeremia 4:30. Mungu amekataa, Mungu amekataa. Sikia, sikia basi. Sawa, mimi sawa, wacha ni guess, wacha nina guess, sawa.
Sawa.
Yeremia 4:30.
Inasema na wewe utakapotekwa utafanyaje?
Twende, endelea.
Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
Valentine, hata ukiweka mabati madhahabu utapata leo mabati. Twende,
ujapojitia wanja machoni, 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 unajifanya kuwa mzuri bure tu.
rudia, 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 twende. Kwa nini?
Wapenzi wako wanakudharau, wanatafuta roho yako.
Wana Mungu amekataa usipake wanja na pia usisuke nywele. Timotheo wa kwanza 2:9.
Vivyo hivyo na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
Nani? Mavazi ya kuficha uchi wao pamoja na damu nzuri na moyo si rudia,
pamoja na adabu nzuri nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, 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 si kwa kusuka nywele.
rudia, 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 rudia. Ukitaka kanisa yako ifungwe, wewe pasta ndume, hubiri hiyo basi. Enda hubiri kesho, uone ni nani atabaki amekaa. Enda hubiri. Wacha hiyo, soma Petero wa kwanza 3:3. Enda hubiri hiyo kwa makanisa. Maana wake malongi, wanja, Cutex na manywele, hubiri hiyo uone nani atabaki hapo kwa hiyo kanisa yako.
Na mamini sikati pale.
Twende usikie.
Inasema
Petero wa kwanza 3:3, soma.
kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, yaani kusuka nywele, yaani kusuka nywele, yaani kusuka nywele, kusuka nywele
Wanawake, ehe, rudia, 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 rudia. Saluni zote hapo ndiyo iko.
ni za shetani.
Kwa nataka niseme ni ya Mungu. Mwenye anauza sigara na bangi, mwenye ako na saluni wako kwa gari moja kabisa.
Dereva ni shetani.
Ni yule wamekaa viti tofauti, wako viti tofauti.
Kuna ule wa mbele wakifuatana
Ngoja nikwambie kwanza, wa mbele ni nani kwa hiyo treni ya shetani?
kabisa.
Wa kwanza ndiye huyu. Wa kwanza, kiti ya kwanza iko na nani? Ndio huyo. Weka hiyo kiti ya kwanza. Ukitoka kwa shetani, kiti hiyo ingine, maana shetani ameweka ufalme wake duniani. Weka kiti ya kwanza. Ukitoka kwa shetani, nani amekaa hapo nyuma ya shetani?
Baba Mtakatifu,
Ukitoka kwa hiyo kiti, nani amekaa hiyo kiti ingine? Ngoja usiende haraka. Ni nani? Huyu si amechukua holi. Jina ingine ya Mungu.
Reverend,
Kwa hiyo ukitoka kwa Baba Mtakatifu, nani amekaa hiyo kiti ingine?
Reverend,
Mareverend wote wako hiyo kiti. Ukitoka hiyo kiti ndio tunaingia kwa nani?
watu wa kusuka nywele,
Hapo wamekaa. Alafu ukitoka hiyo kiti, bangi wamekaa hapo.
wa bangi,
Alafu hiyo kiti ingine, alafu hiyo kiti ingine, na wale wanakula nguruwe, Isaia 66:15.
wa sigara, wa pombe.
Buchari za nguruwe za Wakristo, sikieni. Sikia uone maneno. Alafu unaangalia Mchina. Unaona mtu anatembea kwa barabara anasema ayayayaya, anakunywa pombe, anavuta bangi, ayayaya. Na sio anakulanga nguruwe, sema usikie.
Maana Bwana anakuja na moto na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto uwakao na maonyo yake kwa miali ya moto.
Bwana anakuja na moto. Alafu kwa twende soma.
Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili
Kama uko na mwili jiandae. Mungu anakuja kuteta na watu walio na mwili. Twende.
kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi.
Endelea. Kama ukina nani?
Watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe, wakila nyama ya nguruwe, wakila nyama ya nguruwe, wakila nyama ya nguruwe, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya
Akiwa waki rudia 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 na na
watakoma pamoja, asema Bwana.
asema kwa hivyo usicheke mchaina, ayayaya, anakula panya, sikuwa nakulanga nguruwe. Mko kiti moja,
Dereva ni shetani.
mmekaa kiti, mko kwa gari moja. Nashika hiyo. Ni vile mmekaa viti tofauti. Unajua abiria kwa gari huwa hawajuani. Nasikia wewe unacheka mtu anakula panya na wewe unakula nguruwe, yaani mko gari moja na hamjuani abiria. Unajua abiria unajuana saa ile wameshuka. Oh, mama Maiko, hata wewe ulikuwa kwa hii gari. Unajua saa hii hamjuani. Sana. Saa hii hamjuani abiria. Saa hii hapa Githurai utaona Baba Mtakatifu anacheka mtu wa nguruwe na ni abiria wako gari moja. Mwenye anasuka manywele anachekelea mtu wa bali. Abiria hawajuani. Abiria. Oya, wacha nicheke niongeze uhai. Abiria hawajuani. Na wale wanasema, unaona watu wanaenda makanisani na manywele, manywele. Manywele kwa makanisa na maminista. Wanasema nimeokoka, sema nimeokoka. Ongeza kachumvi kidogo, sema uko na Yesu na manywele. Manywele zimeokoka, manywele. Manywele. Hebu niwaulize, tuko karne gani? 21st
Century.
Hii ndiyo century ya ajabu. Mmoja anasema nimeokoka na ako na miniskirt. Nimeokoka na ni mwanamke na ako na longi, amevaa longi. Kumbukumbu la Torati 22:5.
Tena aliyokokea kwa mlango gani? Unajua
Tunakuja hapo hapo. Unajua? Hebu sikieni. Soma.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume.
Ase kama ni mwanamke unavaanga longi jiandae. Unajua hiyo chuma inaendelea kunolewa moto. Endelea usikie.
Inasema wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Kwa nini? Ni nini? Hiyo kesi imefungwa. Sasa angalia. Huyu ameharibu nini? Ameharibu nini huyu? Huyu ameharibu nini? Ndiye akafanya dunia yote ikaingia katika uasi wa mwisho. Biblia inasema sikia, ameharibu. Na watu wa Mungu hatuwezi kuharibu, tutajenga, tutaharibu, tutajenga. Sisi tutajenga. Kumbukumbu la Torati 4:19. Angalia, amekamata wafalme wa dunia. Hawa ndio wameingia kwa hiyo ibada ya kwanza. Raia wa kawaida wameingia katika ibada ya mnyama pasipo kujua. Na sasa angalia, dunia inaingia katika uasi wa mwisho. Uasi wa mwisho ndio maana lazima tuhubiri kwa haraka. Lazima tuonyeshe watu kwa haraka, ndio Mungu asitulaumu. Ndio? Tusipoweka si Mungu atatulaumu.
Kabisa.
Sisi tunaweka ndio tusilaumi.
Tusilaumiwe.
Soma, unasema wapi?
4:19 Kumbukumbu la Torati.
Twende.
Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu.
Na ile siku utaona jua mwezi nyota, Usiingie kwa ibada ya jua, mwezi na nyota.
Na nyota.
Lakini Ezekieli alionyeshwa watu kipindi cha mwisho wataachana na ibada ya Mungu, wataingia ibada ya jua. Walionyeshwa, Ezekieli alionyeshwa 8:16. Angalia sasa, angalia.
Inasema, akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama mlangoni pa hekalu.
Sikieni. Kisha